Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu tena ndugu katika Bwana. Ninamshukuru Bwana kwa neema hii nyingine aliyonipa ya kuweza kuja mbele yenu siku ya leo na kusema mawili matatu ambayo tunazidi kukumbushana sisi kama Wakristo, sisi kama wanawake, sisi kama waenda mbinguni ambao tunamngoja Bwana. Basi kabla ya yote tumshukuru Bwana kwa nafasi hii na kibali hiki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa haya, ninasema asante kwa neema hii na nafasi hii nyingine uliyonipa ya kuweza kusimama mbele na kuweza kuongea yale uliyokusudia mbele ya watoto wako Bwana. Ninajua si kwa uweza wangu, si kwa nguvu zangu. Yamkini wako wengine wamelazwa hospitalini, mimi ni mzima, sio kwamba nimestahili. Wapo wengine Bwana hawawezi hata kutamka jina lako, hawawezi hata kusema neno moja kwenye vinywa vyao vimefungwa. Lakini Bwana umenipa neema ya kuongea, umenipa tena kibali na nafasi nyingine. Wacha nikushukuru, asante kwa muda huu na nafasi hii. Ninakualika Bwana wa majeshi Yesu Kristo ukapate kutawala mahali hapa. Roho Mtakatifu ukapate kuniongoza, nikaongee yale uliyokusudia Bwana, usiongeze wala kupunguza, bali Yesu Kristo ukapate kutawala na kunitumia kama ulivyokusudia Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana, tawala mahali hapa. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amina. Kama nilivyotangulia kusema, ninamshukuru Bwana kwa neema hii na nafasi hii aliyonipa. Ninamshukuru pia kwa ajili ya kibali hiki alichotoa cha kuweza kuja mbele yenu na kuzidi kukumbushana mawili matatu ili tupate kujengana, kuimarishana na kutiana moyo sisi kama wanawake, sisi kama watakatifu wa Bwana tunaongoja Bwana Yesu Kristo. Basi tutaanza na kitabu chetu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Petro wa pili sura ya 13, sura ya 3 mstari wa 15. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa, kama Paulo ndugu yetu mpenzi alivyoandikia akitumia hekima aliyopewa na Mungu. Haleluya. Ninasisitiza kwa kukirudia Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa, kama Paulo ndugu yetu mpenzi alivyoandikia akitumia hekima aliyopewa na Mungu. Haleluya. Nasema hichi kifungu kwanza kwa kuonyesha nini maana ya uvumilivu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anavumilia kwa wakati huu na muda huu kukawia kurudi. Wako watu wanafikiria kwamba yani jinsi Bwana alivyosema kwenye neno lake kwamba anarudi, na wanaona harudi, wanaona kama ni kitu cha utani, ni kitu ambacho cha kufikirika, ni kitu ambacho sio kweli. Lakini katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anatupa sababu ya kuelewa ni kwa nini anatuvumilia hadi sasa. Anasema hivi, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi. Uvumilivu ambao Bwana ameweka hadi sasa hivi hajarudi. Hadi sasa hivi anavumilia tu. Watu wanatenda dhambi, wanatenda uzinzi, uasherati, uovu mbalimbali, lakini amevumilia. Sasa ndo anasema hivi, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa, Kama Paulo ndugu yetu mpenzi alivyoandikia akitumia hekima aliyopewa na Mungu. Tambua nafasi hii ambayo ulionayo, kama bado hujaokoka, utambue Yesu Kristo ameweka uvumilivu wake kwako ili upate nafasi ya kuokolewa. Haleluya. Ninaongea na wanawake. Wewe mwanamke ambaye bado haujaokoka, wewe mwanamke ambaye bado haujajitenga na dunia, wewe mwanamke ambaye bado umeng'ang'ana na mapambo ya dunia, tambua kwamba uvumilivu ambao, haleluya, Yesu Kristo anauonyesha kwako au anauonyesha kwetu ni kwa sababu hataki upotee, anakupa nafasi ili uokolewe. Hebu wanawake fungukeni, fungukeni macho, wanawake ambao bado hamjaacha uovu na kumrudia Yesu. Wengine mpo makanisani mmeng'ang'ania mapambo, fungukeni macho kupitia kifungu hiki. Bwana anasema uvumilivu ambao anauonyesha kwetu ni nafasi anayotupa ya kuokolewa. Usifikirie kuona kwamba umekaa muda wote huo, umekaa miaka hiyo yote, wanasema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Mbona arudi? Anakuvumilia mwanamke, horebasai, anakuvumilia upate kutubu, wewe mwenye dhambi, wewe kahaba, acha ukahaba wako. Yesu anakuvumilia. Usione kwa nini Yesu anachelewa kurudi, anakuvumilia kwanza uokolewe. Amua leo, horebasai, amua kuokolewa na Yesu. Wewe kahaba, acha ukahaba wako, umfuate Yesu. Utambue kwamba Yesu anakuvumilia, hataki upotee, anataka nafsi yako iokolewe. Laiti asingetaka haya yote, angerudi hata yamkini hata wengine tusingekuwa tumepata neema ya wokovu, lakini anavumilia. Nami nilikuwa mdhambi, nilikuwa mwovu, Bwana akaonyesha uvumilivu wake kwangu, akanivumilia, na aliponiita nilikubali. Haleluya! Na sasa nafurahia pendo lake. Hivyo wewe kahaba, unafanya ukahaba, ukisema kwamba unafanya maisha yako yaendelee na starehe nini na nini, tambua Bwana Yesu anakuvumilia. Oh, rebasa. Angeweza kuja hata leo, lakini anakuvumilia wewe kahaba, ili nafsi yako iokolewe. Ninarudia hichi kifungu hapa, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15 unasema, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa. Yaani msione kuchelewa kwa Yesu kwamba ni kitu cha mzao, ni kitu cha uongo. Anafanya hivyo kwa sababu anakuvumilia. Kahaba, tambua Yesu anakuvumilia, anataka uokolewe, nafsi yako iokolewe, utoke kwenye hiyo dhambi ukamrudie yeye, akupe neema ya wokovu. Hataki aone unaingia jehanamu. Bwana Yesu ana huruma na ana upendo. Alikufa msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Lakini sasa leo hii watu wameona kama kifo cha Yesu ni bure, hamna faida yoyote, lakini anavumilia. Haleluya. Tambua wewe mwanamke unayefanya umalaya, ukahaba, wewe mzinzi unayeharibu ndoa yako kila siku unachepuka nje na wanaume wengine, Yesu anakuvumilia. Laiti angetaka kukuangamiza hata sekunde hii angekuangamiza, lakini anakupa nafasi uokolewe na wewe. Kwa nini usione kwamba nafasi hii ambayo Yesu amekawia kurudi ni nafasi yangu ya kuokolewa? Oh, reba setri. Kwa nini usione hivyo? Kwa nini uanze kufikiri labda ni uongo, ni utani, ni mizaa? Watu wanasema kwamba anakuja, anakuja aje? Kwa nini usifikirie? Kaa chini mwanamke unayefanya uovu, chunguza, ufikirie, hivi mbona muda mrefu nimesikia Yesu anarudi? Kwa nini Yesu hajarudi hadi sasa hivi? Kaa fikiri hilo jambo. Ikiwezekana piga goti, muulize Bwana, ni kwa nini hadi sasa hivi umekawia? Je, yamkini ungerudi leo nisingepata neema ya kukufuata katika ufalme wako. Kwa hiyo Bwana anapotoa nafasi hii, usichezee mwanamke.
Wewe mwanamke unayeambiwa na wachungaji na watumishi mbalimbali kwamba mapambo ni dhambi, lakini bado umeng'ang'ania horebasetri, hakika siku ile ya mwisho hautomlaumu Bwana. Amekupa muda wa kutosha ubadilike, lakini unakataa. Na sasa yupo malangoni, yupo karibu kuliko unavyofikiria. Anakupa nafasi ya kuokolewa, umekataa. Anakuletea kila njia ya watu kukuhubiria ili uachane na mapambo. Achana hilo wigi, we mwanamke, achana na hilo wigi, achana horeba setri le more kale more sitre ka, achana na hilo wigi, achana na hiyo makeup, achana na hizo hereni, achana na hayo mapambo, kimini hicho unachovaa kuangusha wanaume wengine, mapambo yako, suruali horebasa unaoivaa kuangusha wanaume na ndoa za wanaume zinaharibika, utadaiwa. Achana nayo. Fikiria ni kwa nini Yesu amekawia. Amesema anaweka uvumilivu wake kwetu ili tupate kuokolewa. Nafsi yako ni ya muhimu kuliko hata huo mwili unaoringia. Nafsi yako Yesu Kristo anaijali, anaona ni ya thamani sana, ndio maana hataki ipotee. Kienda jehanamu ana uchungu, anaona nilikufa kwa ajili ya huyu mtu, lakini ameacha neema yangu ya wokovu, amekubali kuja huku, anaumia. Achana na huo mwili, acha kuupenda huo mwili mwanamke. Ninyi wanawake mliokaa ndani ya makanisa, ndani ya madhehebu, lakini hamtaki kutii neno la Bwana, adhabu yenu ni kubwa. Acheni uovu wenu, kwa maana mmekwisha kuambiwa kweli, mmekwisha kuonywa na watumishi wa Bwana, mmekwisha kuonywa na neno la Mungu, lakini mmekataa kutii. Yesu Kristo anazidi kuwavumilia hadi sasa, ili mwachane na dhambi, mwachane na uovu. Wapo wanawake wako ndani ya makanisa, lakini ni wazinzi, ni waongo, wasengenyaji. Wapo wanawake wako ndani ya kanisa ni makahaba wa kisirisiri, wakiwa ndani ya kanisa wanajidai ni watakatifu, lakini wakitoka nje ni mbwa mwitu wanaorarua. Orebasai. Bwana anataka muachane na hicho kitu. Anawapa uvumilivu wake kwa mara nyingine, anawavumilia kwa nafasi nyingine, msije mkajutia, maana hukumu inaanzia ndani. Hukumu inaanzia ndani ya kanisa. Itakuwaje kwako hukumu ikikufikia? Mbele za watu umejionyesha mtakatifu, wakati mbele za Bwana na kuona wewe ni mwongo, wewe ni msengenyaji, mbea, mwizi, eh? Wewe ni mharibifu wa ndoa za watu. Wewe una wanaume sijui watano sita kisirisiri. Ukiwa kanisani unanyenyekea mbele za Bwana, haleluya, lakini ukiwa nje unafanya uovu wa ajabu. Yesu ameweka uvumilivu wake kwako ili upate kuokolewa. Nafsi yako ni ya muhimu, we mwanamke. Ninyi wake wachungaji, wake wa maaskofu ambao mna mioyo migumu, mmeambiwa mapambo ni dhambi, mmeambiwa kuwa wachungaji wanawake ni dhambi, kusimama madhabahuni wanawake kuongoza wanaume ni dhambi, lakini hamsikii. Horebasa, siku ile ya mwisho hamtomuuliza Bwana kwa nini sikusikia hiki. Bwana anasisitiza na anasisitiza uvumilivu aliyouweka kwa nafasi hii, wewe uokolewe. Tii, nyenyekea, shuka magotini, muulize Bwana, atakuwezesha, atakujulisha. Uvumilivu aliyouweka kwako, ukifika mwisho, hakika utalia na kusaga meno. Uvumilivu aliyouweka kwako wewe mwanamke unayevaa mapambo ya Yezebeli, ukifika mwisho utalia na kusaga meno. Uvumilivu Yesu Kristo aliyouweka kwako wewe kahaba, ili upate kutubu, ukifika mwisho utalia na kusaga meno. Uvumilivu Yesu Kristo aliyoweka kwako wewe mwanamke ambaye unahangaika na mapambo ya kidunia, utakapofika mwisho utalia na kusaga meno. Kumbuke Yesu Kristo, kumbuka kazi ya msalaba aliyoifanya. Ishi neno lake anavyosema, amesema, hakuna neno linabadilika huko. Nyie mnaoendelea kujifariji wanawake kwamba wanawake tujipambe, wanawake lazima tuvutie, Wanawake tu lazima sisi ni pambo la familia, nyumba, sijui la kupendezesha waume zetu. Yaani wewe mwanamke usipotubu, jehanamu inakungoja bila kukubembeleza, bila kukuomba chochote. Ninasisitiza wanawake ambao mnavaa mapambo, mnaovaa mavazi ya kikahaba, mnaofanya ukahaba, mnaojiuza malaya, mnaofanya uzinzi, mnaoharibu ndoa za wengine, mnaofanya uchawi, mnaofanya uongo, usengenyaji, matusi mbalimbali mnatamka kwa vinywa vyenu, ninyi na wengine wote watendao mambo hayo, msipotubu, uvumilivu Bwana aliyoweka juu yenu utafika mwisho, na ukifika mwisho utakuwa na kilio na kusaga meno. Tambua YESU KRISTO amekawia kurudi kwa sababu gani? Ni kwa sababu anakuvumilia wewe orebasai upate kutubu na kumrudia. Acha kuwa na moyo mgumu, acha kuwa na shingo ngumu, acha kuwa na kiburi kwa sababu una pesa, kwa sababu una mali nyingi, kwa sababu unavutia, kila unapopita watu wanakusifia, ukaona umemaliza. Bado YESU KRISTO anataka nafsi yako iokolewe, nafsi yako irithi uzima wa milele. Sio kwamba anavumilia bure, anakuvumilia wewe mwanamke, anakuvumilia wewe mwanamke. Achana na mapambo, achana na uzinzi, achana na ukahaba, uasherati, achana na uchawi. Wewe uliyechoka uchawi, mrudie YESU mwanamke, anaweza kukuokoa. Acha kusikiliza watu, achana na uchawi, achana na uganga, achana na mambo yote mabaya, dhambi, kitu chochote kinachoitwa dhambi, achana nacho mwanamke. YESU anakuvumilia ili apate kuiokoa nafsi yako. Ninarudia kifungu hiki kwa mara ya mwisho ninapokwenda kuhitimisha, nikikwambia YESU KRISTO ameonyesha uvumilivu kwako ili apate kukuokoa, ili apate kukupa neema na nafasi nyingine ya kuingia uzima wa milele. Usipotii utaangamia. Nafasi hii ya mwisho unayopewa usichezee. YESU yuko malangoni, anarudi kuchukua kanisa lake. Ninarudia kwa mara ya mwisho, kaa tafakari neno hili la Bwana, tafakari kifungu hiki na uelewe kinamaanisha nini. Usisome tu ili ujiridhishe, soma na ukitafakari kina maana gani. Kifungu kinasema Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana, mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi, inasisitiza kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa. Mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa. Enyi wazinzi, mnapaswa kujua uvumilivu wa Bwana ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa. Enyi wanawake mnaovaa mavazi ya kikahaba, mnaoangusha ndoa na kuharibu ndoa za wengi, mnapaswa kujua uvumilivu wa Bwana anaowapeni ni nafasi ya ninyi kuokolewa. Enyi mnaopamba miili yenu mkijivutia ili mkafanye mambo maovu kama alivyofanya Yezebeli akaangamia, mnapaswa kujua uvumilivu wa Bwana katika maisha yenu kuwa hai hadi sasa ni nafasi ambayo Bwana anawapeni mpate kutubu na kuokolewa. Hivyo usipotambua ni kwa nini YESU KRISTO anakuvumilia hadi sasa, utaangamia, na utakapoangamia hakuna wa kumdai, hakuna wa kumlalamikia, kwa maana amesisitiza, amesisitiza, amesema kwa watumishi, amesema kwa wajakazi mbalimbali, amesema kupitia hata neno lake, amesema kwa njia mbalimbali. Hautopata kitu cha kumsingizia Bwana kwamba sikusikia. Amani ya Bwana iwe nanyi, na Bwana akapate kuwapa ufahamu na uelewa, mkaelewe neno lake na mkapate kulitendea kazi. Shalom, shalom.